Kila kitu ambaye Mwenyezi Mungu aliumba iko na sababu. Siri kubwa ambaye inaitisha sana. Je, unajua mwezi ni kivuli cha dunia?
Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Hapa ndio mahali tunafanya utafiti ili ujue vitu nyingi ambayo zimefichika hapa dunia.
Siri kubwa ambayo imefichika kwa kava ya dunia yetu. Je, dunia iko na kivuli chake? Na kama iko nayo, kivuli chake iko wapi? Mwenyezi Mungu aliumba dunia na mikono zake, na kila kitu ambaye Mwenyezi Mungu ameumba na mikono zake ziko na sababu. Je, kivuli cha dunia iko wapi? Ushajiuliza mbona mahali kuna mwangaza ukisimama lazima uone kivuli chako? Basi kama binadamu ina kivuli chake, dunia pia iko na kivuli chake. Kivuli sio mchezo.
Hiyo kivuli ndio hata mashetani zako zote zinapata nayo nguvu ya kukutesa. Na hiyo kivuli ndio hata ukiua binadamu, moyo wake inaenda kuishi pale kaburini, lakini mashetani zake zote zinakufuata na hiyo kivuli chake. Allah ako na uwezo ya kufanya operation mpaka hiyo kivuli chako ikuwe mtu fulani. Ni mambo za maajabu. Hadithi ya dunia inaitisha sana. Kumbe mwezi ndiyo kivuli cha dunia. Watu wa sayansi wanasema mwezi ni nusu ya dunia, na ukweli hakuna mwenye ashatoshana na kivuli chake. Ukiwa unasimama kivuli chako inaonekana refu zaidi ama inaweza kuwa ndogo zaidi. Basi mwezi ni nusu ya dunia.
Hadithi ya dunia inaanza kwa Mtume Muhammad from Islamic region. Mtume Muhammad alikuwa mtu wa teknolojia sana, tena alikuwa mtu wa sayansi zaidi.
Huyu mtume ndio mtume wa mwisho mwenye Mwenyezi Mungu alituma hapa dunia. Tuweke story kando tusirefuke. Mama yangu alikuwa ananipatia hadithi ya maisha yake. Kuna siku ilikuwa siku nzuri zaidi ambaye walikuwa famili wote nyumbani kwao, na ilifika saa 12 jioni. Mama yake alikuwa anapika chakula kwa jikoni na sista yake mkubwa alikuwa anafanya usafi kwa compound. Mandugu zake walikuwa chini kwa manyumba zao wanapiga story, na yeye alikaa na baba yake wakisikiza news ya saa 12 jioni. Jua iligeuka nyekundu ikienda kuzama, na kama mambo za maajabu kidogo, mamangu alianguka chini na macho zake zikarudi white. Na anasema wakati alianguka chini aliona jua ikikava ulimwengu nzima, tena ilikuwa kubwa zaidi. Na sasa kitu ambayo inafanya mpaka niogope, anasema alikuwa anaona hiyo kitu hata akiziba macho zake, hata akiingia kwa nyumba bado alikuwa anaona hiyo kitu. Na hiyo kitu ilimfanya karibu 1 hour haoni mtu yeyote, anaona jua peke yake imekava mbinguni nzima. Inamaanisha Mwenyezi Mungu anaweza vuta kila kitu ambaye iko mbali mpaka ilete karibu.
Mwezi kwa makini
utaona macracks ziko kwa mwezi.
Wazungu walienda kwa mwezi kuangalia ni cracks gani ambayo ukiwa hapa dunia unaona ukisimama. Walipata ni mashimo makubwa kubwa na milima. Je,
mashimo na milima zilitafuta nini kwa mwezi?
Mtume Muhammad na sayansi zake anasema kuna siku
ambaye Mwenyezi Mungu alivuta mwezi karibu na dunia, Na aligonga dunia na mwezi mpaka hizo cracks zikatoka. Hizo cracks ni rubber stamp yenye dunia ilipatia mwezi.
Lakini unaweza jiuliza, mbona Allah alipiga dunia na mwezi? Alipiga ili tujue picha ya dunia yetu hata ikiwa mbali. Inamaanisha jua, mwezi ni picha ya dunia yetu.
Hapa ni PRADO TV, mahali tunafanya utafiti, ndio tunakuwekea ili ujue vitu ambazo zimefichika.
Sasa kama haujui, jua sasa. Mwezi ni kivuli ya dunia. Lakini inashangaza sana.
Hiyo alama ambaye iko kwa mwezi, ukiangalia polepole kwa makini utapata ni alama ya kitu kama binadamu. Utapata ni watu watatu. Kuna mtu mkubwa amesimama, na kuna mama mwingine amekaa, na kuna mtoto amekaa kwa kitanda fulani hapo. Sio crack ya kawaida, ni mambo za maajabu.
Kuna msayansi anatoka kule Israel anaitwa Robert.
Robert ni mtu pia mwenye alitry kuact kama babake Isa ambaye inajulikana kama Yesu. Alichukua famili zake wakaenda wakaact kama Yesu na mamake na babake.
Aliangalia hiyo picha kwa makini ya mwezi, akaona ni baba na mama na mtoto. Baadaye alienda akachukua bibi yake na mtoto wake, wakaenda wakasimama pale vile ile kitu imesimama, mpaka wakaweka ile mtoto ambaye wanaita kama Tamuzi, mpaka wakatoa ile picha ambayo iko kwa mwezi. Inamaanisha ile picha ambayo iko kwa mwezi ina sababu. Mara nyingi picha zake Wakristo wako nayo. Ukienda kwa nyumba ya Mkristo utapata wameweka picha zingine kama ya Joseph, Mariam na Isa. Hiyo siyo Yesu, huyo ni Robert from Israel, na huyu mtoto anaitwa Tamuzi. Huyu Robert alikuwa anatoa picha ambaye ameona kwa mwezi. Basi kama haujui, jua sasa, hiyo picha ni ya Isa bin Mariam.
Kumbe Mwenyezi Mungu alianza kutangaza mambo za Isa kitambo.
Hiyo rubber stamp ambayo iko kwa mwezi, ambayo ni kivuli cha dunia, ni rubber stamp ya Isa bin Mariam. Basi sisi kama Waislamu tumeamini Isa ama Yesu ni mtume wa Allah kweli. Isa alifanya kazi yake vizuri mpaka akamaliza. Baadaye alirudi kwa Allah. Wengi hawakuamini. Basi Allah alituma mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad. Huyu mtume ndio sasa mtume wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia uwezo nyingi zaidi ya kisayansi, na mwenye alikuwa anamuongoza ni malaika Jibril aliyetangaza birthday ya Isa. Mtume wa Allah wa mwisho ni Muhammad Rasulullah. Hiyo ndiyo siri ya dunia na mwezi. Kwa hivyo leo ujue dunia na mwezi, mwezi ni kivuli cha dunia. Thank you so much. Please enjoy and subscribe on PRADO TV by Hassan Muhammad ama Hassan Prado. Isa alifanya kazi yake vizuri mpaka akamaliza. Baadaye alirudi kwa Allah. Wengi hawakuamini. Basi Allah alituma mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad. Huyu mtume ndio sasa mtume wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia uwezo nyingi zaidi ya kisayansi, na mwenye alikuwa anamuongoza ni malaika Jibril aliyetangaza birthday ya Isa. Mtume wa Allah wa mwisho ni Muhammad Rasulullah. Hiyo ndiyo siri ya dunia na mwezi. Kwa hivyo leo ujue dunia na mwezi, mwezi ni kivuli cha dunia. Thank you so much. Please enjoy and subscribe on PRADO TV by Hassan Muhammad ama Hassan Prado.
Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.